Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza C++ programming language na leo tutakwenda kuangalia mfano mwingine wa kutumia while loop kuweza kufanya repetition. So tutakwenda kutengeneza simple program ambayo itamhitaji user ingize nambari. Namba akiingiza itakuwa inamuonesha namba ambayo ameingiza, na vile vile kumwambia ingize nambari tena, ataingiza hadi pale atakapoona inatosha, ataingiza namba hasi, yani negative number, basi programu yetu itaweza kustop hapo. So program kama hii tuna uwezo wa kutumia while loop kuweza kuitengeneza. Kwa moja kwa moja tutaingia ndani ya main function yetu na kuanza kwa kudeclare a variable ambayo itakwenda kuhifadhi hiyo namba ambayo itakuwa inaingizwa na user, ambao tutakwenda kuangalia je, kaingiza positive number ama negative number. Kama ni positive number ataweza kuendelea na kuingiza namba nyingine hivyo hivyo hadi atakapoingiza negative, itaweza kuacha hapo programu yetu. So int num variable yetu. Baada ya hapo tuweke cout na tuweze kumwambia kuwa ingiza namba, lakini tuweke mabano na ndani haya mabano tumwambie kuwa weka namba hasi, yani negative number, kuweza kuacha programu yetu kuweza kurun. So kama hivi, then wacha tuweke end line cin, okay, tupokee hiyo namba ambayo ataingiza, tuhifadhi katika variable ya num. So baada ya hapo sasa kitu ambacho kinafuata ni kuweza kutengeneza loop yetu, kwa sababu tunahitaji iweze kujirudia rudia, ingize nambari mpaka pale ambapo atasema yeye basi. Hatujui ataingiza namba ngapi, na ndio maana tunatumia while loop. While loop ni nzuri kuweza kutumia pale ambapo unahisi hufahamu ile limit ya hiyo mizunguko yako, hufahamu user yeye ndo atadecide. Kwa hiyo ni vizuri kutumia while. Tutaanza na keyword yetu ya while, then tutaweka mabano yetu, na humu ndani ya mabano tutaweka condition yetu ambapo ni num ni kubwa ama sawasawa na 0. Kama ni hivyo basi iweze kuingia humu ndani na itoe ujumbe cout, ujumbe wenyewe ukisema kuwa umeingiza, alafu tuweke hapa mbele ile variable yetu ya num ambayo ndio imekusanya ile namba aliyoingiza, sababu itakapoingiza itahifadhiwa katika variable ya num. Itakuwa imemaliza hapa katika while loop humu ndani. Acha tumalizie na end line. Then baada ya hapo tutakuja chini hapa ndani ya while loop yetu humu humu tutaweka cout nyingine na kumuhitaji aingize namba tena. Okay. Kwa hiyo ingiza namba nyingine, weka namba hasi, kuacha ujumbe huu huu wa huku juu ndio ambao tutauingiza hapa ndani, kwa sababu loop itakapoingia humu ndani haitosimama hadi itakapokuja jibu la false katika condition yetu. Kwa hiyo lazima huu ujumbe hapa tuweke tena humu ndani, kwa sababu haitorudi tena huku nje kuja kutumia statement hii huku. Kwa hiyo statement hii ambayo itakuja kupokea lazima pia iwemo humu ndani. Okay, tutachukua na hii kwa variable itakuwa updated baada ya kuingizwa tena hiyo namba, na baada ya hapo itarudi itacheki condition yetu. Baada ya kucheki itaangalia kama ni true ama false, jibu ambalo limepatikana. Kama ametia negative italeta false, kama ametia positive italeta true. Itaingia tena, itatolewa namba ambayo ameingiza hapa, itamwambia tena alafu ingiza namba ama weka namba hasi kuweza kuacha programu yetu kuweza kurun. So baada ya hapo huko nje kabisa, wacha tuweke cout simple ambayo itakwenda kuonesha ujumbe kama atakuwa ameingiza namba negative. So program imemalizika. Nadhani sasa hivi wale ambao tumeanza kujifunza kuanzia mwanzo C++ tayari wanaelewa hivi vitu ambavyo navifanya hapa, kwa hiyo hawatotumia nguvu kubwa sana kuweza kunielewa. So online.
Na tayari nitakuwa nimemaliza hapa. So moja kwa moja tukiweza kurun programu yetu, tu compile na kurun. Okay, wacha niweze kuisave hapa, wacha niipe jina la while_example2. Okay, save. Nategemea hakutakuwa na error yoyote. Okay, kuna error hapa, cout, ingiza namba, weka. Okay, unaona hapa kuna hii colon. Error ni kitu cha kawaida katika programming, kwa hiyo usiogope kuweza kukutana na errors. Waacha tuweke kama hivi, then compile and run. Okay, na hapa kuna okay, hapa hatukuweka semicolon. Okay, tayari kama nilivyokuambia usiogope kupata error. Angalia error ambapo umepata na kuonesha hadi mstari ambao umepata hiyo error, basi utaweza kuitatua. So unaona hapa, ingiza namba, weka namba hasi kuweza kuacha. Kwa kama anahitaji kuingiza namba, ataingiza positive number ili kuweza kuona program inapofanya kazi na kutolewa namba ambayo anaingiza, lakini kama hahitaji ataingiza negative number. Tuanze kwa kuingiza namba, mfano 3 ni positive, kiklik enter inaniambia umeingiza namba 3, lakini pia inaniambia ingiza namba tena. Okay, kwa hiyo hapa nitaingiza mimi 4, click enter, inaniambia umeingiza 4, anaambia ingiza namba tena. Kwa nitaingiza hapa 10, inaniambia umeingiza 10, ingiza namba tena. Sasa hapa mimi nitaweka negative number, namba hasi kuweza kuacha programu yetu kuweza kurun iterminate hapo. Kwa hiyo mimi nitaingiza negative 5, click enter, program imemalizika. Nadhani umeweza kuona kwa kutumia while loop tunaweza kufanya repetition, na pale ambapo user atasema basi mimi nahitaji stop hapo programu yangu, basi ndipo ambapo itaweza kustop. Okay, so nadhani umeweza kuona namna gani ya kutengeneza simple program kwa kutumia while loop ambayo itakuwa inafanya repetition na kusimama programu yako pale tu ambapo user ataingiza ile alama fulani ya kustop hiyo program. Mfano sisi hapa tumeweka akiingiza negative basi iweze kudetect kuterminate baada ya kuleta jibu la false hapa katika hii condition yetu kwenye while, basi moja kwa moja inasimama hapo na kuweza kuacha. Lakini positive number atakazoziingiza hata mara 1000 akiwa anaingiza positive number, hii program tayari itakuwa inafanya repetition, inaonyesha kile kile ambacho tumekiona. Umeingiza namba fulani, ingiza namba nyingine. Umeingiza namba fulani, ingiza namba nyingine. Hivyo kwa kama kuna user mwingine ataingiza namba 10 tu, ataingiza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, halafu atajisikia basi ataingiza negative number, itastop hapo. Akija mwingine akiamua kuingiza namba 100 ataingiza. Kwa hiyo hiyo ndio while loop the way ambavyo inafanya kazi, na nadhani unaona utofauti uliopo baina ya while loop na for loop. While loop sana tunatumia pale ambapo hatujui hii programu yetu inafanya mizunguko mingapi, itakwenda kufanya repetition mara ngapi, basi ni vizuri kuweza kutumia while loop. Sina la ziada leo katika video hii, nadhani tukutane wakati mwingine. Una maswali na maoni, kuna sehemu ya comment hapo chini ya video hii, unaweza ukaniandikia. Like video hii, subscribe channel yangu ya YouTube, na tukutane katika mfano mwingine kwenye video ambayo inafuata. Asante.